Is a day of joy
Maana kisha hapa tena tuna ibada nyingine ya kumwabudu Mungu.
because after this we have another service to worship God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo moja ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu
There was a word that the Lord has put in my heart
ambao natamani kuishare pamoja sote
that I would love to share with everyone
kwa moyo wa upendo kabisa.
with a heart of love.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini jambo hili linakwenda kulenga sana waimbaji.
But this word has a lot to do with singers.
Ila tunashukuru kwa mipangilio yote.
But we thank God for all the plans.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumajana tulikuwa hapa,
We were here last week.
tulijifunza mambo mengi sana kuhusu nguvu ya kuimba.
We learned many things about the power of music.
Haleluya.
Amen.
Tulijifunza mambo mengi kwa ajili ya nguvu ya kuimba.
We learned many things about the power of music and singing.
Na tukajifunza faida zilizomo katika kuimba.
And we talked about the benefits in singing.
Zilikuwa kama faida 5 hivi kwa sababu ya nguvu ya kuimba.
There were about five about the power in music.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba ukimya sana.
I will ask for silence, please.
Na hii tunakwenda kuhitimisha kama vile pati yetu ya pili
We'll continue this as the second part
katika mafundisho hii ya nguvu ya kuimba.
in our teaching about the power of music,
Maana sijue hata Mungu anataka nini ama anahitaji nini kwa ajili ya hii somo ambayo amenipatia kipindi hiki.
because I don't know what God wants to do about this lesson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wengine wanatufuatilia katika mtandao.
I know there are those who follow us on the internet,
Na waimbaji wengi wamechoka, wamelala nyumbani, watakuja saa nyingine.
and some of our singers will come later.
Lakini kama wanaweza kufuatilia somo hili mtandaoni,
But if they can follow this online, it will be a blessing for them.
itakuwa baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siwezi nikaharirisha somo hili kwa sababu ni Mungu amenipa niseme na kanisa kwa ajili ya waimbaji.
I won't stop this teaching, for the Lord has given me for the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waimbaji walituimbia seme Mungu ni mwema.
The singer saying God is good.
Mungu iko mwema wakati wowote.
God is good in every season.
Yeye anabakia Mungu kila wakati.
He remains God in every season.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majira yoyote yeye ni Mungu.
In every season, He is Lord.
Haleluya.
Amen.
Bila kuponda muda, tutakwenda kusimama.
Without wasting time, we'll stand.
Tutafungua vitabu vyetu
We'll open our Bible
katika somo ile katika ile maandiko tulijifunza katika wiki iliyopita.
from the same book we read last week,
Zaburi ya 100:1-5. Naomba tusimame jamani. Zaburi ya 100:1-5
Psalms 100, 1-5,
na Yohana 4:23-24.
and John 4:23-24.
Hiyo ndio maandiko ambayo tutaenda nayo, itatuongoza katika somo hili.
That is the word that we'll read today.
Tunasoma Zaburi 100:1-5.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Amen. Amen.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ndio.
Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
Hallelujah.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tunaenda Yohana
Hallelujah. Yohana 4:23-24.
4:23-24. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Kama hana Bwana anatafuta watu kama hawa wamwabudu.
wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu
Mungu ni roho, na wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Amen.
Amena.
Amen.
Tutakwenda kutulia.
We may take our seats.
Asante Baba kwa neema yako, ukajifunue na kujitukuza ndani mwetu tena na ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza jambo moja, kipengele chetu cha pili katika nguvu ya kuimba.
In our second part in the power of music,
Tutajifunza kwa sababu ya kuwa na nidhamu ama discipline kwa lugha ya Kiswahili ya Kiingereza.
we'll learn about having discipline.
Amen.
Amen.
Katika Kiswahili tunasema kuwa na nidhamu, lakini lugha ya Kiingereza ni discipline.
In English, it's discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio neno ambayo Mungu amenipa kusema na wewe katika asubuhi ya leo.
This is the word that the Lord has given us this morning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona maandiko yanasema kwamba
We see scripture say
katika Zaburi ya 100
in Psalms 100,
inasema kwamba inatuonesha umuhimu wa kumshukuru Mungu,
it tells us of the importance of thanking God,
umuhimu wa kumwimbia Bwana kwa furaha na shangwe,
the importance of worshiping the Lord with gladness,
umuhimu wa kuingia katika nyumbani mwa Bwana tukiwa na mioyo ya furaha ama moyo ya ibada.
the importance of entering his temple with a joyful heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme ingieni nyumbani mwa Bwana
It says, enter the temples of God with joyful songs.
kwa shangwe. Ile jambo ingieni
That word enter,
inaonesha kwamba kuna kitu pale kinaomba nidhamu.
it shows that there is a certain thing that you must do.
Haleluya.
Amen.
Kinaomba discipline.
There's a certain discipline that it requires.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ina maana kwamba inatiliwa mkazo kusema kwamba ingieni nyumbani mwa Bwana
It means that there is a force saying enter his gates
kwa kumwimbia kwa sifa na shukurani.
with thanksgiving and praise, with praise and worship.
Haleluya.
Amen.
Ile ni mkazo inawekwa pale kwa waimbaji hasa wa Kristo katika kuingia katika nyumba ya Bwana.
This is a force that's there for the singers and Christians as they enter the temple of God.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tutakwenda kujifunza maana
Today we'll learn this because
ya nidhamu, kuwa na nidhamu.
of discipline, having discipline.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuipata maana yake.
Today we'll look at the meaning.
Inasema kwamba nidhamu ni uwezo wa mtu kujidhibiti na kufuata kanuni au sheria kwa faida ya maisha yake binafsi na ya kijamii.
Amen. Amen.
Pia nidhamu inaanza ndani ya mtu kwa kuchagua kufanya maamuzi yanayojenga maadili mema, na mara nyingi inahusiana kujinyima mambo yasiyo ya lazima ili kufanikisha malengo fulani ya kiroho aidha ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nidhamu ama discipline ni uwezo wa kujinyima vitu fulani kwa maisha yako.
Discipline is the ability to stop yourself from having certain things in your life.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni uwezo wa kudhibiti, yani unajidhibiti.
It is the ability to deprive yourself.
Haleluya.
Amen.
Yani unajidhibiti kabisa katika mambo fulani.
You deprive yourself of certain things.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa nidhamu.
That is what is called discipline.
Wakati mtu anakuwa na kazi, tuseme mfano,
When someone has a job, for example,
anakamata ile kazi anaiweka kama hii kazi inakwenda kunisaidia,
they take that job and they say that this job helps me.
nitalipa nyumba katika hii kazi.
It will help me pay rent.
Lazima huyu mtu akamate nidhamu kwa ajili ya hiyo kazi
You must take the responsibility and the discipline concerning this work so that it can be beneficial to you.
ili iwe faida kwake. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kama mfanyakazi hawezi kujidhibiti kwa ajili ya kazi yake, ana riski ya kupoteza hiyo kazi.
If a worker does not have discipline for their job, they have a risk of losing that job.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ina maana discipline ni uwezo wa kujidhibiti, yani kuwa na maisha mweko prive kwa vitu vingine ambao visiokuwa na faida.
It means that discipline is the practice of depriving yourself or being isolated and private from other things that are not beneficial to you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Mithali 25:28 inasema,
We look in Proverbs 25:24.
mtu asiye na kiasi katika roho yake ni kama mji uliao usio na ukuta.
Amen.
Hii inaonyesha kwamba bila nidhamu,
This shows that without discipline,
mtu anaishi kama vile anaishi mlango wazi.
one is living as if their door is open.
Mtu anaishi kama vile anaishi hana na protection,
They're living as if without protection
kwa sababu anaishi kama bila nidhamu.
because they're living without discipline.
Bwana Yesu atusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia nidhamu katika madhabahu,
We'll look at discipline in the temple
ama nidhamu katika nyumba ya Bwana.
or discipline in the house of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Biblia inasema wazi kwamba
The Bible is clear,
ingieni nyumbani mwa Bwana
saying that enter his gates with thanksgiving and praise, giving thanks to him and worshiping him.
mkiwa na sifa na shangwe, kwa kumshukuru, kwa kumwabudu. Hii inaonesha ni kuwa na nidhamu katika kuingia nyumba ya Bwana.
This reveals, this demonstrates a certain discipline in the house of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Maana bila nidhamu wa Kristo,
Because without discipline,
kanisa linakwenda kuanguka.
the church will perish.
Bila nidhamu, Ukristo unakuwa ni bure, unakuwa kama wa kawaida, kwa sababu hakuna nidhamu.
Without discipline, our Christianity is in vain. It comes as something normal because there is no discipline.
Lakini tukiwa na nidhamu, Ukristo wetu utapendeza, Ukristo wetu utamtukuza Mungu, Ukristo wetu utatangaza matendo makubwa ya Mungu, kwa sababu kuna nidhamu.
But when we have discipline, our Christianity will be pleasing. Our Christianity will be honorable to God. Our Christianity will proclaim good things of God because there is discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia nidhamu
If we look at discipline,
inakuwaga kama vile ghadhabu, punishment.
it is as something, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Ebrania 12 6-7 inasema kwamba aseme Bwana anawaadhibu wale ambayo anaowapenda.
The Bible tells us in Hebrews 12, Hebrews 12, 6, 7, the Bible says the Lord disciplines those he loves.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawaadhibu wale wana anaowapenda,
The Lord disciplines those he loves.
na anapowapenda anawakwenda kuwaadhibu kwa sababu ya faida yao, ili wawe wana wazuri.
And those he loves, he disciplines because of their own benefit, that they can be good children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati mwingine unaweza kuangalia kwamba kuwa na nidhamu ni mateso,
In other times, you can look and see that discipline is punishment because
kwa sababu unajiprivia kwa vitu ambao ungetaka kuvifanya.
you deprive yourself of certain things that you would have done.
Unaweza kuangalia kindani ni kujitesa kwa ajili ya kitu fulani ili kionekane kuwa kizuri baadaye.
You can look at it spiritually. It is troubling yourself. It is suffering for something else so that it can be good afterwards.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord help.
Kama mzazi yuko napatia mtoto punishment,
If a parent punishes their child,
ni kwa sababu anampenda yule mtoto.
it is because they love them.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu anamjali.
It is because they care for them.
Kwa sababu mzazi asiyekuwa na upendo na mtoto yake hawezi kumpatia nidhamu, hawezi kumpatia ile punishment, hawezi kumwadhibu.
Because a parent who doesn't love their child will not discipline them, will not give them the punishment or discipline them.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ampendi.
Because they don't love them.
Naongea na mtu hapa jamani.
Am I speaking to someone here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo Mungu naye anatuambia ama anatuadhibu kwa njia moja ama nyingine, ili tuwe watu wazuri, ili tuwe Wakristo Wazuri, ili tuwe wana wazuri, na basi tukiwa wana wazuri tutakuwa warisi wake wazuri.
That is how God, He tells us, or He disciplines us in various ways that we can be good people, That we can be good Christians. That we can be good children. And when we are good children, we'll be inheritors.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana Mungu anatuadhibu.
That is why God, He disciplines us.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kutuadhibu kwa njia moja ama nyingine.
He can discipline us in one way or another.
Kuna wakati magonjwa yanaweza kuja.
There are times sickness comes.
Kuna wakati vitu vinavyotupitia unaviona kama viendeki.
There are times other things do not go well.
Kuna vingine havikuja kwa sababu ya mtu.
There are times things don't come because of you,
Kuna vingine vinakuja kwa sababu ya Mungu peke yake.
but they come because of God.
Iko na kwenda kukupatia nidhamu, iko na kufundisha.
God wants to discipline you. God wants to teach you.
Bwana Yesu asifiwe.
God, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu upate mafunzo na ukomae na ukue kiroho.
There are certain things that come so that you can receive a lesson and grow and be more spiritually.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nidhamu.
Discipline.
Haleluya. Wakati mtu iko napata ile nidhamu,
When one is being disciplined,
ama wakati mtu iko naadhibiwa, anaona kujichukia, anaona anachukia sana,
or when one is being disciplined, they hate it.
anaona mubaya wananichukia.
They feel that that person hates them.
Lakini Mungu wetu kila njia anayolitumia ni kwa manufaa yako wewe.
But our God, every way that He uses is for your own benefit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa manufaa yako wewe.
It's for your own benefit.
Ndio kwa maana Biblia inasema
That is why the Bible says,
Mungu anamrudia mwanae kwa nidhamu.
God returns to his son with discipline.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anampenda.
Amen. Because he loves him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko mzazi, mtoto iko nafanya makosa, uko na mwangalia angalia tu.
If you are a parent, your child is doing wrong, and you're just looking at them.
Haleluya.
Amen.
Ule mtoto akiharibika,
That child, when they're destroyed, amen,
haleluya, anakosa nidhamu, watalaumu wewe mzazi.
they lack discipline. It'll be on the parent's shoulders.
Si ndio wazazi?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Amena.
Amen.
Watalaumu mzazi, asema huyu mzazi hakuwa na discipline,
The blame will be on the parent, saying that that parent did not discipline their child.
akupatia huyo mtoto nidhamu kwa faida ya maisha yake peke yake.
They didn't give them discipline for the benefit of their own life.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Tunakwenda kuona faida
We see the benefit
ya kuwa na nidhamu
of having discipline
katika Ukristo wetu.
in our faith as Christians.
Naomba nisikilize vizuri, itakusaidia.
I'd like for you to listen. It will help you.
Na kisha pointi ya mwisho itakuwa inahusu waimbaji.
And that last point will have to do with the singers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni yetu sie wote kwanza.
This is for all of us first.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na nidhamu
Having discipline,
inatufanya tukue wanafunzi bora wa Yesu Kristo.
it helps us be good disciples of Christ.
Amen.
Amen.
Tunajifunza kufuatana na maagizo ya Mungu, kuwa na tabia zinazolingana na mapenzi ya Mungu.
We learn in accordance to the principles of God, having a nature that is in alignment to the will of God.
Tunakuwa wanafunzi wazuri
We become good students of Christ Jesus.
kwa Yesu Kristo. Nidhamu inatutengeneza ili tuwe wanafunzi wazuri.
It fixes us so we can be good students.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu asiye na nidhamu hajuwake nafasi yake, hajuwake na wakati wake.
Because one who lacks discipline, they do not know their place. They do not know their time.
Yeye anaendaenda tu kwa sababu hana na nidhamu.
But they just go haywire because they lack discipline.
Haleluya.
Amen.
Katika shule la Ukristo sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
In the spiritual school, we are students of Christ.
Nidhamu imetupatia nguvu
It is a discipline that gives us strength, that helps us
ya kutusaidia ili tuwe wanafunzi bora katika kumfuata Yesu na kufanya mapenzi yake Yesu Kristo.
so that we can be good students, good disciples and following Christ and doing his will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida ya pili, inatujenga ama inatujengea kuwa na uvumilivu.
The second benefit, it builds us, or it builds patience.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo discipline.
That is discipline.
Inatujengea kuwa na uvumilivu.
It helps us have patience.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kupitia majaribu
Through trials
tunayoyapitia na changamoto mbalimbali,
that we go through and various problems,
Kuwa na nidhamu katika majaribu
Having discipline in those temptations, it helps us
inatusaidia ili tukwende kusimama katika hizo changamoto.
so we can stand in the midst of those troubles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatupa uvumilivu.
It gives us patience
Maana asili ya uvumilivu ni ushindi.
because the nature of endurance is victory.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama Yesu alivumilia mateso, ndio kwa maana alikuja mshindi.
If Jesus endured the pain, that is why he came as a victor.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida yake ya tatu, inatuongoza kwenye utakatifu.
The third benefit, it leads us to holiness.
Inatupeleka katika utakatifu.
It leads us to holiness.
Mkristo asiyekuwa na nidhamu hawezi kuwa mtakatifu.
A Christian who lacks discipline cannot be holy.
Anajichanganya kila wakati kwa sababu hana na nidhamu.
They confuse themselves every time because they lack discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nidhamu ni njia kipekee ambayo inatupeleka katika utakatifu.
Discipline is one way that leads us to holiness.
Nikisema utakatifu, inatupeleka katika kumtafuta Mungu kwa kina, kwa kuziungama dhambi zetu na kujiosha mbele za Bwana.
When I speak about holiness, it takes us to a way to seek God diligently, to leave our sins, and to sanctify ourselves before God.
Haleluya.
Amen.
Ili tuwe watakatifu, maana tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu.
That we may be holy. For the one we serve is a God who is holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida yake ya nne.
The fourth benefit.
Haleluya.
Amen.
Nidhamu inaleta maisha ya baraka juu ya maisha yetu.
Discipline brings a life of blessing. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaleta maisha ya baraka juu ya maisha yetu katika Ukristo wetu.
It breeds a life of blessing of our lives in our Christianity.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya baraka inakuja kwa kutii sauti ya Mungu, kwa kutii neno la Mungu, kwa kutii njia ya Bwana, kwa kutii amri za Mungu.
A life of blessing. It comes from obedience, obeying the word of God, obeying the word of God, obeying the ways of the Lord, obeying the disciplines of the Lord.
Kuwa na nidhamu inatufanya tutii sauti ya Mungu na tuwe na baraka katika maisha yetu ya Ukristo na maisha yetu ya kimwili.
Having discipline, it helps us obey the voice of God and receive blessings in our lives. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Inaleta baraka.
It brings blessings.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
The Bible says in Deuteronomy
28, kisoma mstari wake wa kwanza pale nashuka, aseme mukisikiliza sauti yangu na kuitii, mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo, mtabarikiwa mahali pote mwendapo, na kazi ya mikono yenu itabarikiwa.
24, when you read the first verse and go down, the Bible says, if you hear my voice and take heed of it, you will be blessed where you go, and you will be blessed at your exit. You will be blessed everywhere you go, and the works of your hands will be blessed.
Watoto wenu watabarikiwa, wana wenu watabarikiwa.
Your children will be blessed. Your children's children will be blessed.
Haleluya. Hata kiwango cha kapo ya chakula yako itabarikiwa.
Even your food will be blessed.
Katika meza yako watoto wako watakaa karibu yako, watafurahia baraka zako.
In your table, your children will sit near you. They will rejoice over your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu ulipata nidhamu.
Amen. It is because you were disciplined.
Amen.
Amen.
Nidhamu inalinda maisha ya mtu.
Discipline protects someone's lives.
Nidhamu inampatia mtu miaka mingi ya kuishi.
Discipline adds on to your years of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vijana leo wanaangamia, wanakufa haraka kwa sababu wanatembea bila nidhamu, wanatembea bila kumtii Mungu, wanatembea bila kumwogopa Mungu, hawana na nidhamu.
If young men today die quickly, it's because they walk without discipline. They walk without obeying God. They walk without fearing God. They lack discipline.
Ndio kwa maana shetani anakwenda kuwavamia na kuleta vifo vya ghafla kwa sababu hawana na nidhamu.
That is why the enemy, he takes hold of them and he brings certain deaths because they don't have discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tukiwa na nidhamu, maisha yetu inakwenda kuwa maisha marefu kwa sababu tuna nidhamu ndani yetu.
When we have discipline, our lives will be increased because we have discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu akipata shida ama mtu akifa, watu wanaanza kuangalia kazi zake, aseme huyu alikuwa kijana mzuri kabisa, huyu alikuwa mtu mzuri kabisa.
You know, when one is troubled or when one dies, people start looking at their works. They say, this one was a good young person. This one was a good person.
Haujui ndani yake kama mlikuwa nini, haujui uhusiano wake na Mungu kama ulikuwaje, haujui kama alikuwa na nidhamu mbele za Mungu, haujui kwamba kama ile kazi zake zilikuwa zina present mbele za Mungu.
You don't know what was happening inside. You don't know how their relationship with God was. You don't know if they had discipline before God. You don't know how their works were presented before God.
Utakwenda kusema tu huyu kijana alikuwa hivi.
And you'll just say, this young man was like this.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kuwa na nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili.
Having discipline is very important in the life of, in the spiritual life and physical life.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu anapenda tuwe na nidhamu.
God wants us to have discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika maisha ya wokovu ama maisha ya kiroho, Biblia yangu inasema kwamba, haleluya, katika kitabu cha Wakorinto 13:11 nasema kwamba aseme, wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto, lakini wakati ambao nilikuwa mtu mzima naongea kama mtu mzima.
In the life of salvation, in our spiritual life, my Bible tells me in 1 Corinthians 13 verse 11, it says, when I was a child, I spoke like a child. But as I grew older, I reasoned like an adult.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana mtoto mdogo hajuwake kile akifanyacho.
For a child does not know what they're doing.
Mtoto mdogo unaweza kumimanipulate kwa njia yoyote aelewe.
A young child, you can manipulate them however. And amen.
Na mtoto mdogo, haleluya, haleluya,
And a small child, amen, amen,
hakuwake na nidhamu
does not have the discipline
kama mtu mzima.
like an adult.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sababu kama mtoto mdogo ataongea kama mtoto mdogo.
Because as a young child, they'll speak as a child.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu mzima hataongea kama mtu mzima.
As an adult, they'll speak as an adult.
Tunakwenda kutambua huyu mtu akiwa mtu mzima ama ana akili timamu, tunamtambua katika kuongea kwake.
We recognize that when you become an adult, you know how to reason well. We'll know based on how you speak.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunamtambua katika maongezi yake.
We'll know based on how you speak.
Katika lugha ya Kifaransa kuna proverbe ambayo inasema ce n'est pas la taille qui fait l'homme.
In other words, there's a certain proverbs in French. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Aseme haina ukimo ya mtu njoo umutu wa mtu.
That says it's not the size of a person, that's the wisdom of a person.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Lakini utu wa mtu ni kile anachokisema, anachokifanya.
But the growth of a person is what they say, what they reason and do.
Ndio tunaona huyu mtu ana nidhamu ndani yake.
That's what tells of one's discipline.
Ndani yake muna utu.
In them, they're grown and mature.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mimi sijui hata Mungu alinipatia jambo kwa nini.
Not sure where God gave me this word.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naomba uipokee.
But I ask that you receive it.
Maisha yako yatabaki ilivyokuwa.
Your life will not remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nasimama hapa ambassador wa Yesu Kristo.
For I stand as an ambassador of Christ.
Kwa kile ananipa ninakwenda kukupatia.
For what he's given me, I'm giving to you.
Na ukikipokea kwa moyo mkunjufu, maisha yako yatabaki ilivyokuwa.
If you receive it with a bitter heart, your life will stay the same.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Hii inaonyesha kwamba
This shows,
Paulo anaandika kusema wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto mdogo, niliongea kwa uchanga,
Paul writes that as a child, I reasoned like a child. I spoke like a child.
lakini wakati nilikuwa mtu mzima naongea kama mtu mzima.
But as I matured, I speak as an adult.
Kumbuka maisha ya Paulo haikuwa maisha mazuri.
Remember, the life of Paul was not a good life.
Paulo alikuwa mtu mbaya zaidi.
Paul was a very bad person.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 9, wakati Paulo alikutana na Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
If you read in the book of Acts, when Paul met Jesus, amen.
Wakati alikutana na Yesu alikuwa anaenda kuangamiza kanisa la Yesu Kristo.
When he met with Jesus, he was going to kill the church of God.
Lakini wakati Yesu alikutana naye akabadilisha maisha yake.
But when Jesus met him, he was transformed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alipobadilisha maisha yake, Paulo akakuwa na nidhamu.
When he was transformed, Paul had discipline.
Paulo akakuwa na nidhamu.
Paul started to have discipline.
Biblia yangu inasema kwamba Paulo akaandika kusema kwamba wakati nilikuwa mtoto mdogo niliongea kama mtoto.
My Bible tells me that Paul wrote saying that as a child, I reasoned like a child.
Wakati nilikuwa kwenye dhambi nilifanya mambo ya upuuzi ya dhambi, lakini wakati nimempokea Mungu nafanya ona mambo yote kuwa ni hasara.
When I was in sin, I did things of sin. But when I received Jesus, I see everything as vanity.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayaona mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya Yesu.
I see everything as vanity for Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakamata nidhamu.
He took the discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya. Na wakati ukiangalia, wakati Paulo alikuwa anaanza kutangaza Injili, watu wale walitambua hali yake ya zamani.
Amen. And when you look, when Paul was proclaiming the gospel, the people knew his old nature.
Walianza kuogopa matendo ya Paulo kwa sababu walijua tayari huyu mtu hajaokoka bado.
They began to fear the act of Paul because they knew already he was not saved.
Lakini kulikuwa watu walimshuhudia mitume mingine, wakasema huyu kweli Kutana na Yesu kwa sababu amekuwa tayari na nidhamu, iko tayari kwa kutangaza neno la Mungu, iko tayari kwa kuimbia Mungu, iko tayari kwa kumtukuza Mungu, kwa sababu ameziungama dhambi zake, kwa sababu tayari sasa Roho Mtakatifu amekaa ndani yake.
But there were people who testified. And say that truly he met Jesus, because he already has become disciplined. He's already proclaiming the gospel. He's ready to sing for God. He's ready to glorify God because he has left his sins, because the Holy Spirit now dwells in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Paulo akakuwa na nidhamu, akasema nayaona mambo yote ni hasara.
Paul had discipline. And he said, I see everything as vanity.
Nilikuambia kwamba discipline inamfanya mtu aone vitu vingine kama havina vya lazima kwake.
I told you that discipline, it makes one see other things as unworthy for discipline causes you to live a life of depravity.
Discipline inamfanya mtu kuishi maisha ya private na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
An isolated life with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Discipline inamfanya mtu haishi maisha ya kumtaka Mungu sana amuongoze.
Discipline causes one to live a life that only wants God to lead them.
Hallelujah.
Amen.
Discipline inamfanya mtu ili aende kutaka Mungu aingilie kati ya mambo yake yote.
Discipline. It makes one to want God to be in the midst of other things.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Swali yetu inakuja.
Our question comes.
Hallelujah. Kwa nini? Kwa nini discipline?
Why discipline?
Kwa nini tunataka kuwa na discipline?
Why must we have discipline?
Kwa nini Mungu ametupatia neno la discipline?
Why has the Lord given us the word discipline?
Kwa nini?
Why?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni swali kwangu na ni swali kwako.
That is a question for me and for you.
Maana neno la Mungu ni upanga.
For the word of God is a weapon.
Unakata kuwili.
It slashes into.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa nini tuwe na discipline?
Why have discipline?
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Because
Kwa sababu tuwe watu wenye kuwajibika. Tuwe watu wenye kuwajibika.
Amen.
Yaani kuwajibika, sijui nitafasiria mkiswahili cha nyepesi. Kuwajibika. Kiswahili nyepesi. Acha niangalie mafafanuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwajibika ni kufanya tuwe na uwezo wa kutimiza jukumu yetu kwa uaminifu na kwa kimaadilifu.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuwajibika ni ile nguvu ya kutimiza ile majukumu yetu katika uaminifu.
To be responsible is the ability to fulfill our responsibility in faithfulness.
Haleluya. Katika uaminifu na katika kimaadilifu kwa njia sawa.
In faithfulness. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, inalinda heshima yetu.
The second reason, it protects our respect.
Mtu anayekuwa na nidhamu analinda heshima yake.
One who is disciplined, guard their respect.
Nidhamu inalinda heshima yetu.
Discipline protect our respect.
Wakati unajiprive kwa vitu vimoja ambavyo vilikuwa faida kwako, wakati haujampokea Kristo, kuna vitu ambavyo vilikuwa kama faida kwako, ulikuwa unavifanya kuwa faida kwako.
When you deprive yourself of certain things that did not please, amen. You did things that were beneficial to you.
Ulikuwa unafanya vitu kama vile faida vinakupendeza kwa macho yako.
You did things that were pleasing to you.
Lakini wakati ulimpokea Yesu, Roho Mtakatifu yule akaleta ile nidhamu.
But when you received Jesus, the Holy Spirit, He brought that discipline.
Ile nidhamu inakwenda kulinda heshima yako.
That discipline, it guards your respect.
Inakupatia wakati wa kusema kwamba
It gives you a day
hapa siwezi kwenda na hapa naweza enda.
that here I cannot go, and here I can go.
Hiki siwezi nikakifanya na hiki naweza nikakifanya.
This I cannot do, but this I can do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inakupatia uchaguzi ndani yako.
Because it gives you that choice to choose.
Amen.
Amen.
Unachagua kitu njema kwa sababu ya nidhamu.
You're able to choose something good because of discipline.
Inaleta heshima yako.
It brings respect.
Pokea hiyo heshima kwa jina la Yesu.
Receive that respect in Jesus' name.
Pokea heshima kwa jina la Yesu.
Receive respect in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nidhamu nasema
Discipline says,
kabisa naweza kuishi maisha.
can I live this life?
Hapana.
No.
Kwa kulinda heshima yangu lazima niwe na nidhamu.
To guard my respect, have discipline.
Nichunge mdomo wangu,
I guard my mouth to not speak bad.
nisinene hila.
Nikamate mkono wangu nirudishe,
To take my hand back.
nisiibe vya wenyewe.
That way I do not steal.
Nijazwe na Roho Mtakatifu pahali ya kukunywa mvinyo.
To be filled with the Holy Ghost instead of drinking.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Inakwenda kukupatia heshima, maana inakupatia mipaka.
It gives you respect because it gives you boundaries.
Inakupatia mipaka, ninaweza kufanya hiki, ninaacha.
It gives you boundaries of what you can and can't do.
Inaleta heshima ya mtu.
It guards one's respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu asiyekuwa na nidhamu, kila mtu anaweza kukudharau.
One who lacks discipline, everyone can despise you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini ukiwa na nidhamu, inalinda heshima yako.
But if you have discipline, it guards your respect.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa na nidhamu faida yake inakupatia malengo.
The benefit of having discipline, it gives you direction.
Haleluya.
Amen.
Inakupatia malengo na mwongozo wa kuishi katika maisha ya kiroho,
It gives you direction and a guidance to live a spiritual life, a good life,
maisha mazuri, maisha ambayo inampendeza Mungu na inampendeza aliye karibu yako.
a life that is pleasing to God and honorable to those who are near you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mfanyakazi kazini akiwa na nidhamu atafika mbele kazini.
A worker at their job, when they have discipline, they will come to work on time.
Akiwa na nidhamu atafuata kanuni za kazi anazozifanya the company.
When they have discipline, they will follow the instructions of the job. Amen.
Mfanyakazi akiwa na nidhamu atafuata uongozi wa kazi.
When a worker has discipline, they will follow the guidance and the discipline of the job.
Tusome kwanza mfano.
Let's give an example.
Kama mtu anaajiriwa kwa kampuni fulani, ana kazi.
When one works at a certain company, they have a certain task.
Najua sisi wamama tunachukua ujauzito tunazaa.
I know as women, we have children.
Wakati unazaa mtoto,
When you have a child,
kama ukiwa na nidhamu utaenda kuripotia before uyazaa.
if you have a certain responsibility, you will report it before giving birth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utaenda kuambia ile company before ile jambo hayatokea.
You will tell the company before you need the maternal leave.
Utawaambia nina appointment.
You will say, I have certain appointment.
Nina siku ya kuzaa mtoto wangu siku fulani.
I have my maternity leave.
Haleluya.
And
Ile inakuguide, inakuchunga na kuchunga ile kazi yako.
that guides you and protects you to keep your job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanya hivyo, hata siku utazaa, hata siku utaenda kwenye appointment na unasema sasa nirudie kazini, utarudia vizuri kabisa ukiwa na moyo baridi.
When you do this, even the time you'll deliver, even the time you'll go to the appointment, and you say, let me return back to work. You'll return there having a heart.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ulifuata mwongozo wa ile company.
Amen. Because you followed guidance of that job.
Watu wengi wanapoteza makazi kwa sababu ya kukosa nidhamu.
Many people lose their jobs because of lack of discipline.
Na Mungu ameniambia niseme na wewe kanisa, maisha ya kiroho inaendana na maisha ya kimwili.
And God tells me to speak to the church. The spiritual life goes with the physical life.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu amekupa kazi, chukua nidhamu ya kuheshimu ile kazi.
When one gives you a job, take the responsibility to respect it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua nidhamu ya kuheshimu wale wabosi unaowakuta kule.
Take the discipline to respect your leaders that you meet there.
Maana ukikosa nidhamu hautalipa nyumba.
Because if you lack discipline, you won't get your rent.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika utoaji wako chukua nidhamu.
Even in your offerings, have discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana pesa zimejengewa benki, zimejengewa saving, kwa sababu ya nidhamu ya pesa.
That's why money are banks. That's why we have the saving account. Because of the discipline of our money.
Kukamata discipline ya pesa.
Be disciplined with your money.
Sio kila kitu unaenda sokoni bila mpangilio unanunua.
Not everything you see at the store you buy.
Kuna wakati utaangalia kwenye account yako unakosa hata pesa ya kulipa nyumba.
There are times you'll look at the account and you'll lack money to pay your bill.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu yuko anasema nasi kwa lugha nyepesi ili upate kusikia neno la Mungu.
God speaks to us that we can listen to his word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nidhamu ni kitu cha muhimu sana.
Discipline is very important.
Nidhamu inalinda maisha ya mtu.
Discipline guards your life.
Nidhamu inalinda baraka za mtu.
Discipline guards your blessings.
Nidhamu inalinda mafanikio ya mtu.
Discipline guards your prosperity.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mtu asiyekuwa na nidhamu, hata kama amebarikiwa, atatapakanya mali yake yote kwa malaya.
One who lacks discipline, even if they're they'll destroy all wealth.
Ataenda nje ya ndoa.
They'll despise marriage.
Atadharau watoto wake ama mke wake ama mume wake, kwa sababu hana nidhamu.
They'll despise their children because they lack discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Lord, help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nidhamu
Discipline.
Ni kitu cha lazima sana.
It's very crucial.
Unaona hata kwenye masherehe mtu anaenda bila kualikwa kwa sababu hana na nidhamu.
You see, even at weddings, parties, you go without being invited, for there is no discipline.
Wakati utaenda kumwanga mafuta ya wenyewe kule,
When you go to spill other things there, they'll ask you, did we invite you?
watakuuliza tulikualika, nipatie invitation.
Give me your invitation.
Hakuna invitation.
There is no invitation.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Lazima tuwe na nidhamu.
We must have discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu ndiye anakuwa kama mkalamusi.
A child of God is very tricky.
Mtu wa Mungu anatembea na macho ya kuona.
A child of God walks with seeing eyes.
Sio kusema tu twende ni wa kwetu ule anafanyika hivi twende katika hiyo sherehe anafanyika.
Not just saying, let's go.
No.
Let's just go to their party.
Kama mtu hajakualika ina maana hakuthamini.
If someone has not invited you, it means they have not valued you.
Athamini valere yako. Hauwezi kuenda tu aseme tu kwa sababu ale mwana wetu utaenda kufanya nini na wewe kualikwa?
You can't just go. What will you go there if you're not invited?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapo jamani.
Am I speaking to somebody here?
Haleluya. Nidhamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu niliona tu kama ndoa kumtandao kule.
Because I saw a wedding happening online.
Niliona mkutano fulani kumtandao.
I saw a certain conference online.
Bila kupata invitation mimi najipeleka tu.
Without receiving invitation, I just go.
Kuna mkutano fulani mimi naenda tu.
That invitation is somewhere, I just leave.
Kumtandao.
Online.
Bila nidhamu.
Without discipline.
No. Tukua kiroho.
Let's be spiritual.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi ni watu wazima.
We are grown people.
Tutembee kama watu wazima.
Let's walk as mature people.
Haleluya. Wakati tulikuwa kama watoto wadogo, wenzetu walituita, fulani twende huko kumichezo, tunaenda.
When we were children, they called us here, let's go play, and we went.
Tunashindwa kujua hata saa.
We didn't look at the time.
Utashinda usiku mchana wote huko unacheza oro.
You'll stay day and night playing.
Wakati wa ukomazi tulikomaa.
As we grew up, we just straight from school.
Ukitoka tu kwa masomo ama wakati hakuna shule, unaenda kule kucheza kama ni oro.
If we didn't have school, you'll just go all day to play and not even feel hungry.
Yani na njala usikie. Kwa sababu tulikuwa watoto wadogo.
Because we were young children.
Hatukuwa na nidhamu.
We didn't have discipline.
Wazazi wanapiga chakula, wanaanza kutulalamikia.
Our parents would cook. They'll start shouting at us.
Fulani uko wapi?
Hey, this person come.
Fulani uko wapi?
Where are you?
Kwa sababu hauna nidhamu.
Because you didn't have discipline.
Mtu mwenye kuwa na nidhamu anajua saa ya kwenda kazini, anajua saa ya kurudi nyumbani, anajua saa ya kuingia, anajua saa ya kutoka, anajua saa ya kutembea, anajua saa ya kurudia, anajua saa ya kuikana watoto wake, anajua saa ya kuikana mume wake, anajua saa ya kuikana mke wake, kwa sababu ana nidhamu.
One who has discipline, they know the time to go to work. They know the time to go home. They know the time to enter. They know the time to leave. They know the time to walk. They know the time to return. They know the time to sit with their children. They know the time to sit with their husband. They know the time for their wife because they have discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kumfurahisha mtu na huku unaharibisha ndoa yako iko inaharibika.
You can't rejoice satisfy someone else and marriage is broken.
Ndugu yako wewe maisha yako, watoto wako wanaangamia.
Your children are perishing.
Wanakosa wakati ya kuongea na wewe mama.
They don't have the time to speak to you as a parent.
Wanakosa na muda wa kusema na wewe baba.
They don't have time to speak with their father.
Wana maswali chungu mzima, lakini wanakosa mtu ambaye watatulia ile maswali wapate majibu, kwa sababu waliangalia ndani ya nyumba wa kumuona baba, waliangalia ndani ya nyumba wa kumuona mama.
They have many questions the whole week. But they don't have a person to ask that question because they looked in the house, they didn't see the father. They didn't see their mother.
Alienda wapi? Alienda kule, alienda huko, alifanya hivi, alifanya hivi.
Where did they go? They went there. They went there. They did this. They did that.
Hata saa ya kupumzika Mungu anadeclare upate kupumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo wakati alipokuwa anafanya kazi, Biblia inasema katika kitabu cha Luka, haleluya, sijui kama ni 5 hivi.
Jesus Christ, when he was working, the Bible tells us in Luke, I don't know about verse 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa anafanya kazi, kuna wakati alikuwa anatoka, anaenda faragani, anaenda kutulia, anaenda kukamata rest.
When Jesus was working, there was a time he would leave. He will go to a certain place. He will go in isolation by himself. When he will go to rest.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kukamata rest.
And he will go to rest.
Nidhamu inaendana na hiyo discipline inaendana yani unajidhibiti kwa vitu vingine.
Discipline is you depriving yourself of other things.
Amena, amena. Kuna wakati mmoja unakosa hata kulala juu ya simu.
There are other times you fail to sleep because of the phone.
Kuna wakati unakosa hata kulala juu ya kuitaita watu wa Afrika.
There are times you fail to sleep because of calling people.
Kuna wakati unakosa hata kulala juu ya kuita watu wa kumasteti.
You fail to sleep because of calling people from states.
Mungu anataka na afya yako ipate kutulia ilale.
God wants you to rest.
Anataka akili yako ilale.
He wants your mind to rest.
Anataka akili yako ilale, maana ukilala atakwenda kukupatia mafunuzi ya kutembea katika maisha matakatifu, ya kutembea katika nidhamu, kwa sababu ulilala.
He wants your mind to rest. Because when you rest, He'll give you revelation to walk a holy life, to walk a life of discipline because you slept.
Take rest.
Amen.
Hallelujah. You have to take rest. Kuna sometime unaomba ku take rest.
Sometimes you must rest.
Unafunga simu yako.
You close your phone and you just sleep for your own benefit.
Unalala tu. Kama rest kwa ajili ya faida yako ni wewe. Hiyo nayo ni discipline.
That is also discipline.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive that in Jesus' name.
Wewe Vitu mnaona kama ni vitu tu ya kimwili, ndio vinajenga maisha ya kiroho na kujenga maisha yako.
Things that you see physically, they will build our spiritual life.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenipa neema.
Amen. And the Lord has given us grace.
Amenipa neema na zawadi ya kukufundisha vitu unaviona kama vile vya kawaida, lakini ndio vinabeba maisha yako.
He's given me grace and gift to teach you things that you see them as normal, but they carry your life.
Ni hekima ambayo Mungu amenipa nisemewe.
It is wisdom that the Lord has given me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda katika nidhamu juu ya waimbaji sasa.
It is discipline for the...
Ndio nitamalizia sasa juu ya worship.
I'll speak on worship.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Katika ibada na waimbaji.
In the service and concerning the singers.
Waimbaji ndio wanaoongoza ibada.
Singers lead the service.
Waimbaji wakikosekana kwenye ibada, unaona ibada yote inapwaya.
When the singers are not in the service, you see the whole service is quiet.
Hata na wewe unaona wakati waimbaji wanapumzika, unaona ibada yote, kwa sababu waimbaji wanatulia mahali fulani.
Even as you see when the singers are not here, the service is quiet. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nidhamu
Discipline
katika kanisa.
in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nidhamu ya kiroho ama katika kanisa inaonekana wakati jinsi tunavyonenda katika ibada zetu, kufanya huduma katika maisha yetu ndani ya ibada, katika ndani yetu.
Spiritual discipline in the church.
Ina maana ibada zetu zimetoka ndani yetu.
Amen.
Ibada zinatoka ndani ya moyo.
Our service comes from within, within the heart.
Na tunapokuja mbele za Bwana, tunakuja na mioyo ile ya ibada.
And when we come before the Lord, we come with the heart of worship.
Amena.
Amen.
Moyo wa ibada ni moyo wa sifa, ni moyo wa kumwabudu Mungu, ni moyo wa kumtukuza Mungu katika haki na kweli.
Our heart of worship is a heart of praise, is a heart of worshiping God, is a heart of glorifying God in truth and spirit.
Ni moyo wa kujituma bila kusukumwa na mtu yeyote.
Is a heart of sending yourself without being forced by anyone.
Hiyo ndio inakuwa moyo wa ibada.
That is a heart of service for Christians and a singer who doesn't have a heart of service.
Kama Mkristo ama mwimbaji hayajua kuwa na moyo wa ibada, huyo Mkristo ama mwimbaji anakuyaka kanisani asijue anaenda kufanya nini, kwa sababu hana na nidhamu, hajue kama ninaenda kwa nani.
That Christian, they come to church not knowing what they come to do because they lack discipline. They don't know where they are going.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Mtu anayekuwa na nidhamu, kila kitu anapokifanya ndani ya ibada anaifanya kwa heshima ya Mungu.
One who has discipline, everything they do in the church, they do it with respect, with honor for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ni ushemashi, ukiwa ni uimbaji, ukiwa ni uchungaji, ukiwa ni kila kitu, nakifanya kwa heshima ya Mungu, kwa sababu ndani yako mna nidhamu.
Whether it is being an usher or a singer or a pastor or any position in the church, you do it with honor for God because in you there is discipline.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Zaburi ya 96 Biblia inatuonyesha kwamba
In Psalms, the Bible shows us
hapa kuna wito wa kumwabudu Mungu
that here is a calling to worship God
kwa utakatifu na kumletea sadaka za sifa na shukurani.
in holiness and bringing him offerings of praise and worship.
Amena. Amena.
Amen.
Zote hizi zinahitaji nidhamu.
All these are needed as disciplines.
Amena. Haleluya.
Amen.
Nidhamu inatoka katika moyo na tabia njema inayompendeza Mungu.
If even in the heart and having a good character that pleases God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Ndani ya mtu mnatoka ile moyo, moyo wa kumwabudu wa ibada.
In a person is the heart, the heart of service, the heart that serves God without being forced or pushed by your heart, because in you there is discipline, because of loving God.
Unafanya kazi ya Mungu kwa moyo bila kusukuma wala kubembelezwa, kwa moyo tu, kwa sababu ndani yako mna nidhamu, kwa sababu ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda
We see
kuona kuimba katika roho,
singing in the Spirit,
ama mwimbaji anayeimba katika roho, maana ana nidhamu, anaingia malangoni pa Bwana akiwa na moyo wa ibada, akiwa na moyo wa kutaka Mungu ajifunue kwake.
or a singer who sings in the Spirit, because they enter the temple of God with the heart of service, with the heart of wanting God to reveal himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunalipata ile katika Wakorinto 14 15 inasema, basi nifanyeje?
We find this in Corinthians 14.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo anaandika.
This is the servant of God, Paul, speaking, saying, what must I do?
Nitafanya nini sasa? Nimepewa karama.
I have been given a gift.
Nimepewa vipaji.
I have been gifted.
Paulo alikuwa na karama zote 9.
Paul was gifted with many gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Alikuwa na karama zote 9.
He had all the gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati alikuwa na vyote vile, akaanza kujiuliza, sasa nitafanyaje?
But despite these gifts, he asked himself, what must I do?
Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili.
I will pray in the Spirit, and I will pray with understanding.
Nitaomba, nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili.
I will sing in the Spirit, and I will sing with understanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma yote tunayoifanya katika madhabahu ya Mungu tuifanye kwa roho na kwa akili.
All the ministry that we do in the temple of God, let's do it in the Spirit and with understanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa roho, kufanya huduma kwa roho, tunajazwa na Roho Mtakatifu.
Doing the service in spirit, we're filled by the Spirit of God.
Ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
It is being filled by the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Kujazwa na Roho Mtakatifu ama kuimba katika Roho.
To be filled with the Holy Spirit or to sing in the Spirit.
Bwana Yesu. Ni kuimba kwa moyo unayoongozwa na Roho Mtakatifu kukupelekea ibada,
Amen. Is to sing with a heart that is led by the Holy Spirit. To take service.
amena, yenye nguvu na yenye kugusa mioyo ya watu.
Amen. To take a worship that is powerful and that touches the hearts of people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji anapoimba akijazwa na Roho Mtakatifu, anafanya ibada iwe ibada yenye nguvu inayopelekea watu wanaguswa na hiyo roho na kuanza kumwabudu Mungu wa kweli.
When a singer sings and they're filled with the Holy Spirit, they make ministry that leads people to be touched with that Spirit and our worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ina maana ni nguvu ya mguso.
It means that it is the power of touch.
Mwimbaji anapoimba na Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya mguso inagusa watu.
When a singer sings with the Holy Spirit, there is a power of touch that it touches people.
Na kwa maana unaona nyimbo zingine zinapoimbiwa haujui kwamba ziliimbiwa kwa aina gani.
That is why other songs, when they are sung, you don't know how they're sung, but you just sing them however.
Unaenda kuimba imba tu. Utakwenda kuimba wimbo.
You'll sing a song.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wimbo wa kilio wakati wa sifa na maabudu.
A song of mourning in the time of praise and worship.
Kwa sababu haukuongozwa na Roho Mtakatifu.
Because you were not led by the Holy Spirit.
Haukutumika na akili yako.
You did not use understanding.
Akili inapaswa kukuonesha kwamba hapa ni wakati wa msiba.
Understanding will lead you to say this is a time for funeral, where we must calm down at funeral, not come to the funeral and say, funeral, let's sing praises.
Tunapaswa tuseme tutulie mbele ya msiba. Sio kufika mbele ya msiba na kusema kwamba msiba oi. Bwana Yesu aturumie.
God forgive us.
Wakati wa msiba watu wanaenda kuomboleza.
At the time of funeral, people mourn.
Na wakati mtu anaenda kuomboleza, ile kuomboleza ile inaletea watu ile fear of God, ya kujua kwamba na mimi nikakuwa hivi, na mimi niandae maisha yangu ili siku moja kifo kitanigusa.
But when one is mourning, that mourning, it brings people that fear of God, to know that I also will be in this place. Let me prepare my life that one day death will come.
Waimbaji wanakuwa prepared kuimba nyimbo za kuomboleza, kuimba nyimbo za kuomboleza, za kuwaleta watu wawe karibu na Mungu na kuanza kurepent, kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Singers prepare themselves to sing music that is mourning, songs of mourning that will draw people to God and cause people to repent and fix their lives.
Maana yule anayeimbiwa, anayeombolezwa si ile maiti, anayeombolezwa ni wewe unayefika kwenye msiba.
Because the one who is being sung to about that funeral is you who comes to the funeral.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukiimba katika roho, utajua kwamba hapa tuko wapi.
When you sing in the Spirit, you would know where you are.
Nitachukua nyimbo gani nitaimba kwa sababu ya kuleta watu katika worship, kwa sababu ya kuleta watu katika maombolezo, kwa sababu katika watu wafikirie maisha yao.
What songs must I sing to draw people in worship, to draw people in mourning, or to draw people to think about their lives.
Maana Biblia inasema aendapo kwenye msiba anakuwa na nini? Akili.
Amen.
Mnajua sababu ambao watu wanaenda kwenye msiba hawapati akili?
You know why many people go to funerals and yet are not learned?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kwa sababu gani?
You know why?
Mtu anaenda kumsiba anafikiria anaenda kusherehe.
You go to a funeral, you think you're going to a party.
Mtu anaenda kumsiba hajue na mahali alipo.
One goes to a funeral not knowing where they're going.
Utakuta bakupigana, bakufanya nini?
You'll see people fighting.
Niliona watu walienda kumsiba yayo.
I saw others go to the funeral.
Mmoja yuko anasimama anasema Acha nikamate picha na mimi nionekane kwa YouTube, nionekane kwa YouTube.
Others are saying, let me take photos.
Ule mtu alienda kuomboleza ama alienda kuonekana kwa YouTube?
Did they go to mourn or so they can be seen on YouTube?
Bwana Yesu aturumie sana.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Mtu anaacha nyumba yake anaenda kumsiba.
One leaves their house to go to a funeral.
Baada ya kupata akili anaenda kubeba laana.
Instead of being learned, they go to receive curses.
Hatupende hiyo laana kwa jina la Yesu.
We don't want those curses in Jesus' name.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa sababu waimbaji
Because singers
wale wanaenda kwenye msiba hawaelewi.
that go to funerals do not understand.
Lazima waelewe ni wakati gani sasa.
They must understand what kind of time we must mourn.
Lazima tuomboleze sasa. Biblia inasema kwamba Yeremia anasema waombolezaji wako wapi?
The Bible says, Jeremiah says, where are the mourners that mourn?
Waomboleze. Haleluya. Kwa sababu mauti inaingia madirishani.
For death comes through the window.
Mtu anaenda kupata akili kwenye msiba.
One receives knowledge through a funeral.
Hiki kinatokea hapa ni kwa nini?
Why did this occur?
Kwa nini mtu anakufa kijana hivi?
Why does a young man die at such a young age?
Kwa nini mtu anakufa bado mama hivi?
Why does a young lady die at such a young age?
Kwa nini unajiuliza?
You begin to ask yourself questions.
Una nidhamu tayari.
You already have discipline.
Na unaenda kujifunza maisha yako, unaifanya kuwa maisha, unakamata maamuzi ya kutembea katika nidhamu kwa sababu ulienda kwenye msiba.
And you take a decision. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo tunavyokuja kwenye hekalu.
And that is how we are when we come to the house of the Lord.
Tunakuja na mizigo yetu mizito kwa Bwana.
We come with our heavy burdens to God.
Yesu anasema njooni nyote mnapolemewa na mizigo mizito mpate kupumzishwa.
He says, come with all burdens and lay them to rest.
Tunapofika hekaluni tujue kwamba hapa matatizo yetu inakuja kutuliwa kwa Bwana.
When we come to the temple of God, let's know that all our problems come to rest in Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unaingia na moyo wa ibada.
You come with the heart of service.
Na waimbaji wote wanakuelekeza katika nyimbo za kuabudu Mungu.
And all the singers, they lead you through songs of worshiping God, through songs of worshiping God, through songs of worshiping God, through songs of bringing God's glory, through songs of wanting God to reveal himself, because they know the place and the time they have.
Nyimbo za kumwabudu Mungu. Nyimbo za kumwabudu Mungu. Nyimbo za kushusha utukufu wa Mungu. Nyimbo za kutaka Mungu ajifunue. Kwa sababu wanajua nafasi na time na nidhamu wanayo. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Nakumbuka wakati nilikuwa mdogo kule Afrika.
I remember when I was young back in Africa,
Jirani yangu alipotezaka mtu.
my neighbor lost a friend.
Tungali wadogo sana.
Amen.
Sasa walikuwa na nani na kanisa moja.
There was one church.
Wale watu walinishangaza katika kuomboleza kwao.
Those people amazed me in their mourning.
Walikuwa waimbaji.
They were singers.
Waliimba kwa kuomboleza mpaka watu wengi wakafikia kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
They sang with mourning until many people received Christ as their Lord and Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo katika misiba kama watu wapokee Yesu Kristo, kwa sababu waimbaji hawajui nafasi wao, wakati wako wakati gani wanapaswa kufanya nini.
But today in funerals, people are not receiving Christ. It's because singers don't understand what they should sing at that time.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Amen kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mimi naanza kumaliza. Haleluya.
Amen.
Inakupasa kabisa uwe ujazwe na Roho Mtakatifu mwimbaji.
You must be filled by the Holy Spirit.
Utumike kwa akili na Roho Mtakatifu.
Work with understanding in the Holy Spirit.
Kwa akili ni kutafakari kile unachokifanya.
With understanding is reminiscing over what you're doing.
Eske kiko sahihi?
Is it good?
Kile unachokifanya kitasaidia watu.
What you are doing, will it help people?
Amena.
Amen.
Kitabariki mioyo ya watu.
Will it bless the hearts of people?
Inaomba uchukue nidhamu.
You must take that responsibility.
Amina.
Amen.
Umuhimu wa kuimba katika nidhamu.
The importance of singing and discipline.
Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri, ama ukitaka kuwa Mkristo mzuri, ama katika huduma yoyote uwe mtu mzuri,
If you want to be a good singer or a good Christian or in everything, be a good person.
nidhamu ya kwanza uwe mtu wa maombi.
The first thing is to be a person who prays.
Ya pili uwe mtu ambaye unapenda maombi ya kufunga.
Secondly, you must love to fast.
Jambo ya tatu,
And thirdly,
uwe mtu ambaye unajizoeza kusoma neno la Mungu.
you must teach yourself to read the Word of God
Na uwe mtu ambaye unapenda kutoa sadaka.
and be someone who loves to offer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Hapo utakuwa mtu ambaye una nidhamu kabisa na Mungu atafurahia kazi yako.
There you'll be a disciplined person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni za kuimba. Naanza kumaliza ya mwisho.
Amen.
Kanuni za waimbaji. Ama ndani ya kuimba.
In music, the singers were disciplined.
Waimbaji wanayekuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza
The first thing
ni kufika mapema kanisani.
is to arrive on time to church.
Hiyo ndio kanuni ya kuimba.
That is the first instruction of music.
Hiyo ndio sheria ya Mkristo.
That's the first law of a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mapema kanisani.
Be early at church.
Naongea juu ya mwimbaji.
I'm speaking about the singer.
Haleluya.
Amen.
Kujiandaa na kujiweka tayari kwa ibada wakati unaofaa.
To prepare yourself and make yourself ready.
Hiyo ndio kufika mapema kanisani.
That is coming to church on time.
Unakuja unajiandaa.
You come prepared.
Sio watu wanaanza kuomba, wewe ndio unaanza kugusa bibodi.
Not people are praying, and then you start touching the keyboards.
Watu wako wanaomba, wewe ndio unaanza kugusa bibodi.
People are praying, and that's when the keyboards are being touched.
Oroke ungikuya mbele, ungetengeneza vile bibodi vyako.
But if you came early, you would have fixed the keyboards.
Ungetengeneza bidari vyako.
You would have fixed the guitars.
Na vingienda pamoja na worship.
And you would go in accordance to the worship.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nguvu ya kuimba inakuja kwa kusikiliza.
Because the power of music, it comes through hearing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza bibodi, bidari, sauti zote ziende sambamba.
From the keyboards, from the instruments, from the voice, all those must be in alignment.
Zote ziende sambamba.
They must be in one accord.
Ngoma iende sambamba.
The beat must be in one accord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Game ya mwimbaji na yule anayepiga keyboard na anayechukua kayamba, vyote viende sambamba.
The note and the one who's playing and the one who's playing the instrument, they must be in accordance.
Na ile ikaenda sambamba, itakusaidia na mkutano wote watakwenda kwenda mbele za Bwana.
And when everything is in accordance, it will help, and the service will go before God.
Watajiconnect na mbingu, watajiconnect na madhabahu ya mbingu, watajiconnect na Roho Mtakatifu, kwa sababu vitu vyote vinaendana kwa pamoja.
It will be connected to the heavens, connected to the altars, connected to the Holy Spirit, because everything goes together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini wakati mwimbaji anakuya nyuma, watu wanaanza kuimba, kiongozi anakuwa ndani ya kanisa, mwimbaji ndio anafika.
But when a singer, they come late, people start singing. The leader is already, and then the singer comes.
Hakuna picha. Unaleta picha gani?
There is no good picture that shows what picture is being revealed in church.
Picha gani unaleta kanisani? Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Laiti tungemtumikia Mungu katika haki na kweli.
We must worship God in truth and spirit.
Tungemtumikia Bwana katika haki na kweli, katika roho ya ibada ya kujituma.
We must serve God in truth and spirit. In the service of pushing yourself for the one.
Maana ni yeye aliyetuumba, ni yeye baba yetu, anatudai tumtumikie katika haki na kweli, katika mambo yote.
Amen. Amen. He wants us to serve him in truth and spirit in everything.
Yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye ana uzima wetu, yeye ndiye ana mambo yote, katika jina la Yesu Kristo.
He is the first. He is our life. He is all things in Jesus' name.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa inapoteza utukufu wa Mungu kwa sababu ya watu hawajue mahali wanakwenda ni wapi, mahali wanakuja kumwabudu Mungu ni wapi, mwimbaji ajue nafasi yake iko wapi.
The church that loses the glory of God because people don't know where they are going. They don't know that they're coming to worship God. A singer doesn't know their place.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Kabla ya mhubiri hajahubiri, mioyo ya watu inakuwa tayari, imekuwa tayari kwa ajili ya mwimbaji aliimba.
Before the worship, the hearts of people are ready because of the singers. Amen.
Unaona mwimbaji anajua yeye ndio kupiga keyboard, anajua yeye ndio ataangalia makamera na vingine, anajua yeye ndio mwenye atafanya vitu hapa, lakini iko nakuya saa yenyewe anapenda.
You see a singer, they know that they're supposed to play the keyboard. They know that they'll prepare the cameras. They know that they'll prepare everything. But they come whenever they want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa nidhamu kuna kwenda kuangamiza baraka za watu.
Lacking discipline kills the blessings of people.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kukosa nidhamu kunaangamiza huduma za watu.
Lacking discipline kills the ministry of many people.
Kukosa nidhamu kunaondoa Mungu ndani ya kanisa.
Lacking discipline removes God in the church.
Kukosa nidhamu kunaondoa upako wa Mungu wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwa sababu watu hawana nidhamu.
Lacking discipline removes the anointing of God in the church because people lack discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Kama ni mchungaji asomake hata neno, iko nafungua neno mpaka ile siku ya kwenda kuhubiri.
If it is a pastor, they don't read their word. They just open it on the time they preach.
Haleluya.
Amen.
Hajua hata na nguo gani atavala, iko najipeleka peleka tu.
Not knowing what they will wear. They just go however.
Utakuta mabutomo yako ngambo moja, kwa sababu hajui iko naenda wapi, hana na nidhamu yule.
Amen. Because they don't know where they're going. They have no discipline.
Utakuta mchungaji wa kanisa anaingia kanisani, utakuta mashemizi mweko ngambo moja, vingine viko ngambo moja, kwa sababu hana na nidhamu yule.
Be a pastor of their church. Church. One church is the other way. The other is the other way. Because they lack discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utakuta anakuya madhabahuni,
You see, come to the temple,
anakuya anavala mapapa,
to the altar wearing slippers,
hajui iko nasimama mbele ya nani.
not knowing who they're standing before.
Kukosa nidhamu.
Lacking discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji anaomba kufika mbele kanisani.
A singer must be early to church.
Wakristo wanaomba kufika mbele kanisani.
Christians must be on time in church.
Kwa nini tunaheshimu kazi sana kushinda neno la Mungu?
Why do we respect our works more than God?
Anayetupatia Mungu kazi ni Mungu.
The one who gave us our jobs is God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuchukue nidhamu. Tuchukue nidhamu.
Tuchukue nidhamu ili tumpendeze Mungu.
Be responsible that you can please God.
Kama ni kujiongoza, mtu anajiongoza tu peke yake.
If it is leading yourself, you don't want to be disciplined because of lacking discipline.
Hataki kuonywa, hataki kuongozwa mwimbaji kwa sababu ya kukosa nidhamu. Inatosha upako wa Roho Mtakatifu
It removes the anointing of the Holy Spirit.
kwenye huduma na kwa kila kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na nidhamu. Mimi nakwambia sijui kwa nini Mungu amenipatia neno la
Let's be disciplined. I tell you, I don't know why God gave me this word.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Ya pili,
Secondly,
kuonekana mzuri.
to look well.
Uonekane kuwa mzuri. Muonekano wako wa nje uwe vizuri.
Your outward appearance should be presentable.
Mwimbaji anapoingia kanisani, muonekano wako uwe mzuri.
When a singer comes to church, they should look presentable.
Unaposimama mbele ya watu, onekana vizuri.
When you stand before people, look presentable.
Kama ni nguo, vaa nguo nzuri.
If it is a good outfit, wear a good outfit.
Nguo nzuri ni nguo gani? Sio nguo ya kubana.
It is not an outfit that is too tight.
Unaweza kusema sema hapana, nitavala sketi.
You can say, I can wear a skirt, and you wear a skirt.
Unavala kanzu, lakini kanzu yako inaonesha mpaka nguo ya ndani.
But that dress is very tight.
Hiyo sio kanzu, ni kanzu ya aibu.
That is not a good dress.
Lazima uvae vizuri, maana unasimama mbele ya watu na mbele ya Mungu Baba.
You must dress presentable because you're standing before people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguo yoyote unaovaa, iwe nguo inakuachia hewa, inakwenda kuwa nguo ya upana kidogo, kwa sababu usiangushe watu ndani ya kanisa.
Any outfit you wear, it must give you space to breathe. It must be a bit loose so that you do not make people fall in the church.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna wachungaji wengine wanaanguka kwa sababu ya waimbaji walivaa vibaya kanisani.
There are other pastors who fall because of the choir dresses.
Waimbaji waliimba kwenye madhabahu wakiwa uchi nusu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwimbaji akiwa nusu uchi, unatarajia kufanyika nini?
When a singer dresses naked,
Unatarajia kumwabudu nani?
how do you expect to worship?
Unajua kwa maana ukiambia waimbaji nataka tuangalie manguo yenu mbele ya kuvala.
That is why we tell the singers, we want to look at your clothes.
Wako wanakwepa kwa sababu wanajua kwamba fashion yetu. Kwa Mungu hakuweke fashion.
Amen.
Kwa Mungu hakuna fashion. Kwa Mungu kuko obedience.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumwabudu, kumtii Mungu. Sio fashion.
Obeying God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muonekano wako uwe mzuri.
Your appearance must be presentable, drawing people.
Uvutie. Kama ni nguo yako, vala nguo ya kuachia mwili wako hewa.
If it is your clothes, wear something that is comfortable.
Napasha kudistingue tuko kwenye bara ama tuna kwenye bara.
We must distinguish, are we in a bar or not?
Distingue mahali gani ulipo.
Distinguish where you are.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Hallelujah. Kama ni kijana na anakuvaa, unaona kijana anavala, ni mwimbaji, anavala pantalo haina na mkaba.
Amen. If it is a young man, they wear without a belt.
Na iko nasimamia watu, kuna kaleso ya ndani.
And they're standing before people.
Mchungaji iko na kaleso ya ndani ya mwimbaji, iko naimba kijana wakati anaacha mkaba wote wazi.
Amen.
Na kisha mnasema seme hawafundishe watu neno la Mungu. Tufundishe modeli gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama ni mwimbaji, kwa sababu tunasema hata tuwe na sheria, hakuna sheria juu ya nguo, mvane manguo yote ya kumsitiri.
If it is a singer, because we say there's no law,
Tuni huko mwimbaji hakuna aseme acha nivale ka pantalo, ushaleta ka pantalo kako kaisha kubana mpaka maungo yote mpaka ndani.
and you bring with your pen that's so tight.
Bwana Yesu aturumie sana.
God have mercy.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God have mercy.
Hapa ni mahali patakatifu pa Bwana.
This is a holy place of God.
Lazima tuwe na nidhamu.
We must be disciplined.
Waimbaji wawe na nidhamu.
The singers have discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Nasikitika sana kuona neno kama hili, waimbaji wote walibaki nyumbani.
I'm very sad to see a word like this. All the singers stayed home.
Mungu awasaidie sana.
May God help them.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Ya tatu, mwimbaji anaposimama lazima uwe na sura ya tabasamu.
The third thing, when a singer stands, you must have a good looking face.
Kama una matatizo yako nyumbani, ni yako nyumbani.
If you have troubles at home, therefore you are home.
Ukishajiangazia kuya mwimbaji ndani ya kanisa, onesha tabasamu hapa mbele.
As a singer in church, you must look joyful before
Uko unaimba unaonesha utukufu wa Mungu na tabasamu.
singing, revealing the glory of God with a smile, not looking like you'll fight people, but sing with a joyful face.
Sio unaimba unanuna kama utapigana na watu. No way. Imba kama sura yako ina tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Smile.
Smile.
Hallelujah.
Amen.
Lakini mimi napendaka tu ule dada kiimba tu iko nacheka, nasikia nabarikiwa, nasikia na mimi kumpenda Mungu kwa sababu alicheka iko naimba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Onesha sura ya tabasamu mwimbaji.
Show a joyful face as a singer.
Na leo ni siku ya concert.
And today is the day of concert.
Lazima muwe na sura ya tabasamu. Najua hata hamna hapa mnanifuatilia kwa mtandao.
You must have a joyful face. I know you're following me online.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Onesha sura ya tabasamu.
Have a joyful face.
Tabasamu yako italeta mwingine kwa Yesu.
Your joy will bring people to God.
Tabasamu yako itatuma mtu anaingia katika nyumba ya katika kuimba.
Your joy will cause people to come and join the choir.
Sio unaona watu hauna na ukarimu, hauna na nini, huko unaangalia watu kama huwaone, na uko mwimbaji wewe ndio kiongozi wa ibada.
Not just seeing people and not looking at them as if you're not seeing them. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ule anataka kuimba kisha kuangalia unampita, unatabasamu, unaimba, unanuna. Hawezi kuingia katika, hawezi hata join. Kwa sababu tabasamu ni kitu cha lazima.
Amen. Amen.
Ukarimu katika uso wako, face yako ionekane imecheka, imefurahi wakati uko naimba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Hallelujah kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Hallelujah.
Amen.
Cha mwisho kabisa.
Lastly,
Vitu vinaorudisha uimbaji nyuma na kuvunja huduma ya uimbaji ni vitu hivi viwili.
the things that break the ministry of music is two things.
Hiki uzingatie kabisa mwimbaji anayenifuatilia.
Follow this, the singer who's following me.
Ni vitu hivi viwili vinaosababisha mwimbaji anavunja huduma yake ya kuimba, inakosa kumrudishia Mungu utukufu.
It's just two things that cause a singer to break their ministry, to not give God the glory.
Ni vitu hivi.
It's two things.
Zingatia mwimbaji wote mahali hapa.
Amen.
Kiburi, kitu cha kwanza.
Pride is the first thing.
Hallelujah.
Amen.
Kutokutaka kuonywa,
Not wanting to be advised.
kujivunia kipaji kuliko kumuona Mungu aliyekupa kipaji.
Boasting over your talent instead of looking at the God who gave you.
Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Kiburi
Pride
kinamfanya mwimbaji asionyeke na asiendelee mbele na asifanikiwe katika uimbaji wake.
makes a singer not be advised and progress or be prosperous in their music.
Kiburi.
Pride.
Biblia inasema kabla ya kuanguka mtu utangulia kiburi.
The Bible says, before the fall, pride is first.
Kisoma Isaya 14.
If you read Isaiah,
Nilikwambia juu ya nyota asubuhi Lucifer
I told you about the morning star, Lucifer.
alitupwa kwa sababu ya kiburi.
He was thrown because of pride.
Isaya 14 ukisoma pale. Isaya 14 ukisoma pale, utasikia habari ya Lucifer kisa alitupwa, aliyekuwa nyota ya asubuhi kwa sababu ya kiburi.
Amen.
Kiburi ndio kitu kinaangusha uimbaji.
Pride is what breaks music.
Kiburi ndio kinavunja huduma ya uimbaji usiendelee mbele.
Pride is what breaks the ministry of music.
Mwimbaji Mungu akisha kumbariki katika uimbaji, uimbaji unavutia.
When God blesses you as a singer in music,
Uimbaji hawawezi kusikiliza tena viongozi wa kanisa.
the singers won't listen to the leaders of the church.
Hawezi tena kusikiliza maonyo ya kanisa.
They won't listen to the advices of the church.
Hawezi kusikiliza tena mchungaji wake.
They won't listen to their pastor because of pride.
Kwa sababu ya kiburi kimekitangulia maanguko. Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Lakini laiti siku ya leo mwimbaji yeyote anayesikia, najua ninaongea na dunia yote mzima.
But today, for the singer who's listening, I know I'm speaking to the world.
Mwimbaji anayenifuatilia kwenye mtandao, nakuombea roho ya unyenyekevu ingie ndani yako.
A singer who's following me, I pray for a heart of humility.
Maana Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili mupate kukwezwa.
For the Bible says, humble yourself before God. May be exalted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu anakwenda kukuinua.
When you humble before God, God exalts you.
Maana Mungu anawapinga wenye kiburi na anainua wanyenyekevu.
For God destroys those who are proud.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijivunie kipaji.
Do not boast over your talent.
Kipaji chako kisikupeleke kufanya maovu.
Let your gift not lead you to do evil.
Mungu ana uwezo wa kukitoa kile na kunani.
God has the ability to take it.
Kwa sababu ya ule Lucifer alikataa kumwabudu Mungu, alitupwa chini.
Because Lucifer failed to worship God. He was thrown here.
Eske ulisikiaka mbinguni baliachaka kuimba?
Did they stop singing up in heaven?
Eske ulisikiaka mbinguni kule Mungu balikataa kumwabudu kwa sababu Lucifer alitupwa hapa?
Did you hear that in heaven? They stopped worshiping God because of Lucifer.
Njoo baliendelea kuimba sana.
But they continue to worship.
Uende usome katika kitabu cha Ufunuo.
Go read in Revelation.
Hallelujah.
Amen.
Wanaimba msiku na mchana.
They sing day and night.
Wazee 24.
The 24 elders.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lucifer yuko wapi sasa?
Where is Lucifer now?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kiburi.
Pride.
Na ya pili,
And secondly,
usharati. Pepo ya usharati.
the spirit of prostitution.
Zinaa.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Hivi vitu viwili hivi ndio vinaangusha kazi ya Mungu ya uimbaji.
These two things break the ministry of music.
Kiburi,
Pride and lust.
zinaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God have mercy.
Utaona mwimbaji asipojielewa,
When a singer does not know themselves,
hata tu kurekodiwa nyimbo zake, anataka kupeleka mwili wake.
even recording their songs, they want to take their body first.
Unaona anaanza kujipeleka kwa ule wa rekodi.
You see, they go to the,
Kama ni mtoto mwanamke mwenye kuna rekodi ni mwanaume.
if it is a woman, they just take themselves, taking themselves on them.
Unaona anaanza kujipeleka peleka. Anaanza kujipeleka peleka. Anaanza kujipeleka peleka. Do for me. How will you? How will you? You will do what? I need money. Nipatie makuta, sitaki mwili wako.
Amen.
Usinitoshe mpako wa Mungu.
Do not take me from the glory of God in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mwimbaji anaanguka juu ya tamaa ya mwili wake.
You see a singer fall because of lust.
Hadhibiti mwili wake.
They do not control their flesh.
Jipe ikipita na pita na yeye.
Amen.
Kama mwimbaji mwingine alipita, kama alikuwa ni kiongozi wa kwaya, jipe ikipita huko nje, anapita nayo.
When a skirt passed, they also pass with it.
Kama ni suruali ikipita anapita nayo.
If it is pants, they pass with it.
Zina.
Lust.
Hata nikwambie madhara ya zinaa.
Let me tell you the problems of lust.
Inaharibisha maisha yote ya mtu na future yote ya mtu.
It destroys the life of man and the future.
Maana yule ambaye ulilala naye unachangia naye damu, haujui ni mikoshi ngapi iko nayo, haujui ni madhabahu ngapi ambao kwamba walikuwa wanaiabudu, haujui ni vitu vingapi kwamba walikuwa wanavifanya.
For the one you slept with, you don't know what curses they have. You don't know how many altars they worship. You don't know how many things they did.
Lakini unaenda kuleta yote mikoshi yote unaitia ndani yako.
But you bring all those curses upon yourself.
Zinaa.
Lust.
Na ni kitu cha ajabu kutosha upako wa Mungu, kutosha utukufu wa Mungu.
And it's something that removes the power of God.
Pepo ya usharati. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Lazima mwimbaji asimame katika discipline.
A singer must stand on discipline.
Discipline ya utakatifu.
The discipline of holiness.
Kujizuia.
Controlling yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio kama tunakuwa tunashauria wahubiri.
Amen. That is why we advise preachers, saying that if you're preaching the gospel, walk with your wife everywhere you go.
Kama unaenda kufanya uhubiri injili, tembea na mke wako mahali pote uendapo. Kama wanakuambia kwamba sema utakia kuhubiri, waambie nina mke wangu nitakuya naye.
If they tell you, you'll come preach, saying, I will come with my wife.
Nikatishie tikea mke wangu naye, kwa sababu nisianguke dhambini.
I'll cut a ticket with my wife so that I do not fall into sin.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kama una nguvu za Mungu ya kujidhibiti,
But if you don't have the power to control yourself,
itakuwa furaha kwako. Haleluya.
amen.
Baba, mimi wakati niko msichana mdogo, tayaongea haya mbele ya umati wa kanisa msikie.
As a young child, I will speak this before the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba yangu alikuwa mchungaji pale Uvira.
My father was a pastor back in Uvira,
Akapokea mtumishi wa Mungu.
and he received the servant of God.
Sijui jina yake, akiwa alikuwa ni reverend mtumishi wa Mungu.
I don't remember his name, but he was a reverend.
Ana makanisa mengi.
He had many churches, and he came to minister to our church.
Akakuja kufanya huduma kwenye kanisa letu. Ule mtumishi ilikuwa licha yake alale kwa mchungaji.
That servant of God was sleeping at the pastor's house, so sleeping at our house.
Alale mnyumba yetu sie. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nakwambia nikwambie, shetani akuwa na haya.
I tell you, the devil does not have shame.
Shetani aogope hata unasema lugha.
The devil is not afraid even when you speak in tongues, but he's afraid of your holiness.
Anaogopa utakatifu wako. Hata unahubiri sana na kuimba sana, anaogopa utakatifu kwa ndani yako.
Even when you preach a lot and sing a lot, he is afraid of the holiness in you.
Baba mzima wa hivi, siyaona mtu mwenye kuwa mkubwa ndani ya kanisa kama yule baba.
An old man. I have not seen such an old man here in the church.
Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa na miaka hata ya kumpita baba.
He was even older than my father.
Amena.
Amen.
Akaingia mnyumba.
He came into the house
Banamuonesha fasi ya kulala. Nyumba yetu ilikuwa mahali hivi.
and they gave him a place to sleep. Our house was built like this with a big room here.
Shambre mkubwa hivi. Na kulikuwa ngine shambre kidogo.
And there was a small room there.
Amena.
Amen.
Mlikuwa na veranda nyumba yetu pale Uvira.
There was another spot there.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo nilikuwa na miaka 9.
I was about 16 years old.
Ukumbuke kitu nakumbuka niko na miaka 9.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Tunakuwa nje, moto ikakatika, kura ya Uvira ikakatika.
We were all outside
Pa mnyumba mkakuwa giza. Na mgeni amekwisha lala.
everything was dark in the house. Everyone was sleeping.
Baba na mama wakawasha taa itale ya kawaida.
My parents turned on the light.
Wakanipatia mie tala, niko mtoto wa miaka 9, hata maziwa ya jani yote.
And they gave me the torch as I was 9 years old.
Nikaenda kugonga mlango wa mtumishi wa Mungu aliyehubiri kanisani.
I knocked on the door of the servant of God who preached to the church.
Na woga wa Mungu, mtoto mdogo.
And the fear of God as a child.
Nagonga, no, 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 no.
I knocked on the door, knocking on the door.
No, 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 no. Anasema nisubiri kidogo babu, mimi nakuja.
And he said, wait for me, I'm coming.
Na mimi niko tala yangu inawaka pale pembeni.
And I'm carrying my torch there.
Nilipokishitukia anafungua mlango wazi.
He opened the door.
Anabakia wazi kisa alizaliwa, iko ananionyesha mwili wake wa kiume.
And he came with his nakedness.
Naongea kitu hiki kwenye madhabahu, kitu kigumu kwa sababu ujue kumwabudu Mungu katika haki na kweli.
I'm saying this on the altar that you may know to worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Nikakimbia mbio na tala kama ilivunjika, nafikiri ilivunjika.
And I ran with my torch and I think it broke.
Nikaenda kujitupa kukibambazi, niko nalalamika, mama panya panya, nakimbia mbu.
And I threw myself on the wall crying, mouse, mouse.
Najitupa kukibambazi. Baba anakuja anauliza ni nini?
My father came and asked me, and I started shaking.
Niko natetemeka tu mama. Panya, Mungu naye akanifunga kinywa, nikasema naona panya baba ya inanikimbiza.
And I just started saying, I see a mouse. It's chasing me.
Nikaikaa kimya.
And I was silent.
Mama akaniita, unaona nini?
My mother asked me, what did you see?
Sikuongea chochote.
I didn't say anything.
Lakini ile kuikaa kimya,
But that silence,
nikaenda kujikunja kwa miguu ya baba.
I folded myself before my father.
Na nikamwambia baba, sitalala kurumu yetu, nitalala kurumu yenu leo.
And I said, I won't sleep alone today. I'll sleep with you, Dad.
Hata baba kaomba, sio mtoto kuna kitu hakioni.
My father said, there's something wrong with this child.
Nasema hapana baba. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ule mzee mtumishi wa Mungu, mchungaji, hakulala munyumba, akakimbia bila kulaga.
That servant of God, pastor, he did not sleep in the house. He left without telling us
Kwa sababu ya upuuzi, kuzoea madhabahu ya Mungu aliye hai.
because of familiarity of the temple of God.
Ni neno gumu sana nalitamka kwenye madhabahu ili ikupatie akili.
It is such a big word that I've spoken here in the temple, but so that it can give you knowledge.
Haleluya.
Amen.
Kutumikia Mungu katika haki na kweli.
Serving God in truth and spirit.
Muda unafika ambayo waabudio halisi watamwabudu Mungu katika haki na kweli.
A time has come that the true worshipers will worship God in truth and in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mtu akaniambia seme, unajua Mama Riziki wewe, watu wanakusema sana huko na nani sana.
One day someone told me, they said, Mama Riziki, people speak about you a lot.
Nikasema hawawezi kunipenda kwa sababu ninaabudu Mungu wa kweli na ninahubiri ukweli, sitahubiri uongo kwa sababu najua Mungu aliyeniita ni Mungu anataka ukweli, anataka kumtumikia katika haki na kweli.
I say they can't love me because I worship the living God and I preach the truth. I will not preach the lies because I know the God who calls me. He is the God who loves truth. He wants us to worship him in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta good worship.
God seeks the good worshipers.
Wenyewe watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Those who will worship him in truth and in spirit.
Wenyewe watamwimbia Bwana katika roho na kweli.
Those who will sing in truth and spirit.
Wenyewe watamtafuta Mungu katika roho na kweli.
Those who will seek him in truth and spirit.
Wenyewe watatafuta Kristo katika roho na kweli, katika utakatifu wa kweli.
Those who will seek the Lord in truth and spirit. Through true holiness.
Sio unakuja kanisani kuimba, unaona ndugu yako unanuna, haupendi kuongea na jirani yako, na huko ukisema sema unaabudu Mungu.
Coming to church to sing. You see your neighbor and you're sad, not wanting to speak to your neighbor.
Ni Mungu yupi unayemwabudu?
And here you think you're worshiping God. What kind of God are you serving?
Na huko unaomba Mungu akusaidie sema uimbe vizuri, wakati unapitisha ndugu yako bila kumsalimia, wakati unapitisha ndugu yako humuoni.
Amen. Amen. Amen.
Unaomba Mungu gani?
What kind of God are you praying to?
Unamwabudu Mungu yupi?
What kind of God are you worshiping? Stand on your feet. Church, we must worship God in truth and spirit.
Katika roho na kweli. Hii ni muda wa kuworship.
This is a time of worship.
Connect moyo wako na Mungu.
Connect your heart.
Connect moyo wako na Mungu katika utakatifu.
Connect your heart with God through holiness.
Kutafuta sana utakatifu.
Seek holiness with diligence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuimba tu.
Not just singing.
Kazi zetu zitapimwa.
All our works will be measured.
Haleluya.
Amen.
Kuna andiko moja kwa niumiza sana.
There is a verse that troubles me a lot.
Katika Wakorinto wa kwanza 2, Wakorinto wa kwanza 9:27.
In 1 Corinthians 2. Amen.
Paulo anasema jambo moja pale.
Paul says a word here.
Kamata hili neno.
Follow this word.
Hasemi najitesa sana.
He says, I trouble myself a lot.
Najitesa sana.
He says, I strike.
Lakini kisha mimi kuhubiria wengine.
He says, I strike a blow to my body.
Kisha mimi kuimbia wengine.
But after I have preached to others, I myself be disqualified.
Lakini mimi nakataliwa. Ni vitu vinaleta huzuni sana.
It's such a suffering thing.
Baada ya wewe kupokelewa, Baada ya wewe kupokelewa na Mungu, lakini Mungu akuje kukukataa juu ya kutokupenda kubadilika, kukamata huduma kama mazoea, kukamata vitu vyote kama mazoea.
After preaching to others, God disqualifies you because of familiarity, because of taking everything as normal.
Kama ni kanisa unakamata mazoea, kama ni kuya kanisani, kama ni kutukana Wakristo unawatukana tu, kama ni kumtukana mchungaji wako Mama Riziki unamtukana tu, kama ni kumzingizia huko nje unamzingizia tu, vitu vyenyewe yafanyaka unazingizia tu, kwa sababu ya kukosa nidhamu.
If it is church, you take it with familiarity. If it is despising children of God, you just do it. If it is despising others, you just do it. Amen. Amen. Because of lacking discipline.
Kama unaongea vile unataka unaongea tu, unatabakanya tabakanya maneno unaongea tu.
You speak whatever you wish. You just speak words.
Mungu atuhurumie sana.
God have mercy.
Tutembee katika utakatifu.
Let's walk in holiness.
Praise and worship, pande huko mbele. Pande huko mbele.
Amen.
Hallelujah. Mungu anatafuta waabudu halisi.
God seeks true worshipers.
Kanisa hili ni la Mungu,
This is the church of God, not my church.
sio kanisa la kwangu. Na Mungu aliyeniita hatajitwalia utukufu peke yake.
And the God who called me, he himself will get the glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya kukosa nidhamu, watu wanataka kubembelezwa sana.
Because of lacking discipline,
Mtu anataka tumubembeleze bembeleze.
people want to be pampered.
Kama natukana watu, akisikia neno naanguka juu ya kutukana watu, bali nitukana mie.
If they hear about despising, they say, oh, they despise me.
Sitaingia tena mwile kanisa.
I won't go to church.
Alienda na teta watu, amujuake kama Roho Mtakatifu ndio sutu, amujuake vile. Roho Mtakatifu ndio sutu wa kwanza.
Amen.
Haleluya. Usifikiri utaenda tapaka tapakanya vitu kule nje. Kama ni kuchanganya, unazingizia watu, unazingizia mtumishi wa Mungu, unazingizia Mama Riziki, unasema sema kwako, jina yangu itakupeleka pabaya. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa sababu mimi niko mtumishi wa Mungu aliye.
Because I'm the servant of God.
Lazima tuwe na discipline.
We must have discipline.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tupatie wimbo wa worship.
Amen.
Na watumishi wa Mungu tafadhali mpite huko mbele.
The servant of God. Amen.
Na wakati watu wote watakwenda.